Rais wa Marekani ambaye amekuja na sera inayosema amekuja kwa ajili ya kukomboa taifa hilo kiuchumi. Uamuzi wake umetikisa dunia kibiashara. Uamuzi wake unatajwa huenda ukaleta athari kubwa kwenye uchumi wa dunia. Hii ni mara baada ya kuamua kutangaza kutoza ushuru kwa mataifa karibu yote ulimwenguni, huku machache yakisalimika ikiwemo Urusi ambayo haijaguswa kabisa. Tayari wafuatiliaji wa mambo wanasema huenda tunakokwenda mambo yakawa si mazuri, na hivyo lazima dunia ikae kutafakuri, kujua ni njia gani inaweza ikawa sahihi ya kuiendea ili hatimaye uchumi wa dunia usitetereke. Ndivyo ambavyo nakualika kwenye Uchanganuzi hii leo. Yangu matumaini umekuwa na siku njema kabisa. Ninaitwa Nurdin Selemani, na leo mada yetu itajikita kuangazia hiki ambacho kimefanywa na Marekani na kuwa gumzo ulimwenguni kote. Je, ni pigo ama funzo? Ndio jambo ambalo litatufanya tuumize mbongo zetu ili kujua namna gani tunavyotoka. Studio tumemwalika Vincent Minja, ni rais wa Chemba ya Biashara, Kilimo na Viwanda hapa nchini TCCIA. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Asante, kwema kabisa. Tunaenda vizuri kabisa.
Buheri.
Safi kabisa.
Tuanzie kwako Minja. Nini maana ya hiki ambacho kimefanywa na Marekani kupitia kwa rais wake Trump, ambayo wenyewe wanasema kwa kimombo ni reciprocal?
Reciprocal. Nashukuru sana kwanza kama ambavyo umenitambulisha, mimi naitwa Vincent Bruno Minja, ni rais wa Chemba ya Wafanyabiashara Tanzania TCCIA. Lakini bahati nzuri mimi ni mtaalamu vile vile wa biashara za kimataifa. Ya, kwa hiyo naelewa hizi biashara na nafanya biashara kila siku. Kiujumla kama ulivyosema ni kwamba Trump tangia mwanzo ukiangalia sera zake na ukimfuatilia Trump mwenyewe tangia iko kijana mdogo miaka 40 na iliyopita hajabadilika, iko vile vile. Kwa hiyo Trump ni mtu wa namna hiyo na ni mtu ambaye kwanza anavuruga alafu ndo mnakaa mezani. Kwa hiyo ni ukifuatilia biashara zake zote ambazo amefanya duniani mpaka amekuwa bilionea, ni mtu anayekuvuruga alafu anatafuta ground ya kufanya sasa mazungumzo ukiwa umeshavurugwa tayari. Kwa hiyo ndo namna ambavyo yeye anafanya biashara binafsi, na hiyo sasa anaingiza moja kwa moja kwenye nafasi yake kama rais, akijua kwamba nikiwavuruga watakuja takaa mezani. Kwa hiyo utaona kutakuwa na changamoto kubwa kwa kipindi fulani ambaye hajali kwake, hawezi kujali sababu ni vitu ambavyo vimezoea kwenye maisha yake yote, kuvuruga alafu kukaa chini. Kwa hiyo itakwenda hivyo kwa muda fulani, alafu kama alivyokuwa anasema yeye mwenyewe tayari ameshaanza kupigiwa simu na makwini, making, maraisi wakimwambia mambo jinsi kwamba itakuwa sio nzuri kwa ongee. Maana yake tayari ameshatengeneza mazingira ya hawa watu kuja mmoja mmoja akiwachagua, alafu ataanza mmoja mmoja kuongea naye akihakikisha kwamba yeye anashinda. Trump ni mtu wa kushinda, sio mtu wa kulose. Ndio maana unaona hata alivyoluzi kwenye temu ile ya pili ambayo alichukua Biden, ilikuwa ni ngumu sana kukubali kutoka kwenye madaraka. Sio mtu wa kupoteza, ni mtu wa kushinda. Kwa hiyo ukiangalia hii ni namna ya maisha yake yanavyokwenda, lakini all in all unasikia anasema America first. Hawa ni conservative. Conservative hawaangalii maisha ya watu wengine, wanaangalia wao. Unaona? Kwa hiyo yeye mwenyewe ni chama chake Republican ni conservative, lakini ukiangalia yeye mwenyewe Trump ni conservative kabisa kwa maisha anayoishi. Unaona? Kwa hiyo ni wale watu wanaoamini wao ndio bora kuliko watu wengine, wao ndio wanatakiwa wapate share kubwa ya kila kitu. Anaamini hivyo na anaishi hivyo. Unaona? Ndio maana unaona hata sasa hivi anaamini hivyo na anaenda kwa kasi hivyo. Ila tu kama ulivyosema mwanzo, hili ni funzo au ni kitu gani? Ni funzo ndio, kwa sababu dunia nzima ikitegemea nchi moja, siku ile nchi ikiamua vinginevyo, tutaishi vipi? Kwa hili ni funzo kubwa sana kwetu sisi kama Watanzania, kama Waafrika, kujua kwamba itafika siku ambayo inabidi tujitegemee sisi wenyewe. Na sisi wenyewe tufanye biashara kati ya sisi wenyewe ili Ili hata mtu mwingine akitukwamisha tunaweza tukaishi.
Hebu tuangalie sasa athari ambazo Tanzania moja kwa moja ambayo yenyewe imeangukia kwenye 10% ya ushuru ambao Marekani imeweka. Athari gani tunaweza tukazipata sisi kama taifa, hasa kwenye biashara ambayo tumekuwa tukisafirisha? Wengine wakati mwingine watu wanapeleka hata parachichi huko, lakini tuna viwanda hapa EPZA ambacho kinatengeneza nguo na kupeleka huko Marekani.
Tutapata athari obviously, kwa sababu Rais Trump ameweka huo ushuru wa chini kabisa wa dunia nzima, bidhaa yote itakayoenda Marekani ameweka 10%. Sisi tukiangalia kwenye ile AGOA ambayo tulikuwa tunaenda tunapeleka bidhaa zetu Marekani free, maana yake tutakumbwa nayo 10% ambayo ndio nasema viwanda vyetu ambavyo vimetengeneza nguo za labda jeans, t-shirt kule Arusha, A to Z na vitu kama hivyo lazima vitaathirika. Lakini mimi naona kwamba kuna kuathirika na kuna vile vile faida ambazo zitatoka baada ya hapo, sababu utakuwa na alternative, utabidi kutafuta alternative market ya kupeleka hizo bidhaa zetu, na sisi wenyewe kama nchi tunapaswa kujipanga kupunguza gharama, sababu kama kuna 10% itaongezeka, maanake tunaweza kushindwa kupambana na wenzetu ambao wako kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo cha muhimu cha kufanya ni kuangalia tu ile kupunguza gharama zetu chini za uzalishaji ili tuendelee kupata ile soko la Marekani. Changamoto ambayo naiona kubwa ambayo ipo kwetu sisi ni hiyo kuongezeka kwa hiyo 10%, lakini vile vile kutakuwa na ugumu fulani. Ukiangalia jinsi anavyoongea Rais Trump ni kwamba anataka afanye viwanda vyake kule. Sasa kuna baadhi ya viwanda ambavyo ni rahisi sana kuvianzisha. Yaani kama alivyosema mwenzangu hapa, kuna viwanda vingine sio rahisi kuvianzisha leo na baada ya mwaka mmoja ukaanza kufanya kazi. Lakini kuna baadhi ya sekta nyingine kama textile ni rahisi sana kuambia kusaidia textile sio heavy industry. Unaweza ukajenga tu kwa muda mfupi ndani ya miezi mitatu minne ukaanzisha textile, na kwa sababu wao tayari wana maso wanaweza kufanya hivyo. Ndio riski ambayo tulikuwa nao sasa hivi hivyo. Lakini kwenye hivi viwanda vingine vikubwa ni ngumu sana kwa temu yake ya miaka 4 akitegemea kwamba atahamisha viwanda vingi kwenda Marekani, ni ngumu sana. Lakini lingine vile vile kwamba labor force ya Marekani haiwezi kufanya kazi kama tunaofanya labor force. Labor force yetu ni ndogo. Kwa ni sisi wenyewe tu kujipanga, na good thing kwamba sisi tuko kwenye minimum. Kwa maana yake mtu yoyote anayepeleka bidhaa Marekani lazima hiyo 10% ailipe. Hiyo ndio inatusaidia kwamba wote tumeathirika, sio sisi wenyewe. Ingekuwa mwingine ameambia 0, sisi tukaambia 10, tungeanza tukuna shida. Kama alivyosema mwenzangu kwamba changamoto itakuwa kwamba hiyo gharama italipwa na Marekani wenyewe. Kwa sababu sisi tutapeleka nguo zetu kwa gharama yetu ile ile. Ule anayenunua kule ambaye ni agent labda kiwanda huku anajua kwamba sasa kuna tarifu ya 10%, ataiongeza tarifu ya 10% kwenye bidhaa yake, italipwa na mtumiaji wa mwisho kule Marekani. Kwa sisi tukiwa waangalifu tunaweza tukacheza, kwa sababu tarifu tuliyowekewa sisi ni ya chini na ni wote. Kwa sisi kama Tanzania athari yetu haitakuwa kubwa sana. Lakini ujue kwamba na sisi tunadili na watu wengine. Kama kuna mwingine ambaye tunadili naye akipigwa tarifu 46%, si ndivyo? Kuna faida na hasara. Hasara.